Wizara ya Maliasili na Utalii imetoa taarifa kwa umma kuhusu ndege zinazotua na kuruka kwenye maeneo ya hifadhi. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa hivi karibuni kumekuwa na taarifa za uzushi na upotoshaji zinaendelea kutolewa kupitia mitandao ya kijamii na baadhi ya watu wenye nia ovu ili kuzua taharuki kuwa ndege zinazoruka na kutua katika maeneo ya hifadhi zinasafirisha wanyamapori na rasilimali nyingine zinazolindwa na kuhifadhiwa kisheria. Taarifa hizo sio za kweli, tunaomba wananchi mzipuuze. Kama tunavyofahamu, Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii zikiwemo hifadhi za taifa 22, mapori ya akiba 22, mapori tengefu 29, hifadhi za Ngorongoro, hifadhi za misitu, maeneo ya kihistoria na urithi wa dunia, hifadhi za bahari na fukwe, maziwa makuu, mito na maeneo mengine mengi ya asili. Maeneo haya ya vivutio yamekuwa yakitembelewa na watalii wa aina mbalimbali na kuliingizia taifa fedha za kigeni pamoja na kuzalisha fursa za ajira. Aidha, watalii wengi wamekuwa wakitembelea Tanzania kutokana na juhudi kubwa za kutangaza utalii zilizofanyika ambazo zimekuwa kichocheo cha shughuli mbalimbali zikiwemo za utalii wa picha, safari za parachuti, kutembea nyikani, kupanda milima, utalii wa fukwe na utalii wa utamaduni. Kutokana na umuhimu wa shughuli hizo, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imefanya maboresho makubwa ya kufungua na kukarabati miundombinu ya utalii vikiwemo viwanja vya ndege, barabara na miundombinu mingine muhimu katika maeneo ya hifadhi ili kuwezesha uendelevu wa shughuli za uhifadhi pamoja na kuiwezesha sekta binafsi kutoa huduma ya usafiri wa ndege zinazotua na kuruka kwa nyakati tofauti zikiwa zimebeba watalii kutoka katika viwanja vikubwa hususan uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, Kilimanjaro na Abeid Amani Karume International Airport Zanzibar. Kwa muktadha huu, Wizara ya Maliasili na Utalii inawahakikishia Watanzania kuwa viwanja vyote vya ndege vilivyoko katika maeneo ya hifadhi viko salama na vinatumika kwa shughuli za usafirishaji wa watalii wanaotoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Aidha, wizara iko makini kuhakikisha matumizi sahihi ya viwanja hivyo kwa wageni wote wanaoingia na kutoka katika maeneo ya hifadhi. Tunawaomba wananchi muwe watulivu na kuwa makini na watu wanaotoa taarifa za upotoshaji na za kichochezi zisizo rasmi kuhusu ndege na matumizi ya viwanja hivyo. Aidha, tunaomba wananchi mnapoona matumizi yasiyo sahihi, msisite kutoa taarifa kwenye vituo vyetu vya uhifadhi, vituo vya polisi au ofisi za serikali zilizo katika maeneo yenu ili kuhakikisha matumizi endelevu ya rasilimali zetu. Ni taarifa hiyo iliyotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii kuhusiana na ndege zinazotua na kuruka kwenye maeneo ya hifadhi. Naitwa Nambawala, Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U da
Shule ni ya English medium, na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z